Mwene, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi kwangu hela sio tatizo. Unapiga teke fuko la hela, alafu mimi sio sharobalo. Yaani mimi ukinikubalia wewe, mimi namwaga hela. Alafu sasa mimi utoaji wangu wa hela kuanzia 60 kwenda laki. Sishukage chini mimi.
Mkono, ni kweli unanipenda kweli au wewe mwenyewe tu unaniongopea?
Mwene sikiliza, huko hapa ndani ya mtima wangu wa moyo. Mimi nakupenda, ukinikubalia mimi nakupa hela. Mwene unapiga teke fuko la hela. Mimi nakwambia unapiga teke fuko la hela. Mwene unapiga teke fuko la hela. Umeona vitu hivi? Wewe nikubalie. Yeah.
Yule naye nani?
Yule yupi? Mwene, mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako, ndio maana nakutaka wewe. Mwingine yu wapi? Yuko wapi? Yule yuko umeona naye wapi? Lini?
Yeye namuongelea bi mkubwa yule pale ni nani anotuangalia?
Mwene, mimi sina mwanamke mama, nimtoe wapi mama mimi jamani? Mimi niko Mwene, nikubalie, nikupe hela, unapiga teke fuko la hela Mwene.
Yaani mimi namaanisha yule mama anotutazama sisi ni nani yule pale?
Yuko wapi? Ai! Kumekucha. Kivumbi na jasho. Mama mkwe wangu. Ai ai ai.
Eh?
Yuko wapi? Ah, kimenuka. Mama mkwe. Mama mkwe yule mimi namjua, na hapa katustai mimi namjua.
Eh?
Namjua yule. Yaani hapa wewe Mwene. Mama yangu najuta. Ai ai ai. Ya, we.
Utani hauna maana, utacheka we, kesho talia sana. Ukiwaga na chako cha mtani wako, furani yako kesho talia.
Wa utani, utani tu, ni utani, utani tu. Inafahamika toka enzi bwana, watani upenda kutaniana, hata wazee, watoto na vijana. Ah, upenda kutaniana, raha ya utani upata kutaniana naye.
Tulia, tulia, tulia.
Samani, naomba mkono wako ushushe chini kidogo.
Toa hela.
Panga hilo mimi.
Wewe mimi sina sasa nitakuua.
Mimi sina simu.
Toa hela.
Sina simu, sina hela.
Una simu mbili. Una simu mbili za tachi.
Umejuaje?
Toa hela usinichanganye mimi kazi nimeanza toka zamani, toa hela.
Ai. Ah, we mwizi una Google. Sawa. Haya.
Toa hela.
Sina hela.
Wewe nakuua.
Sina hela mimi.
Nakuua.
Ila sina.
Toa hela.
Ah, sawa. Kweli umepania. Ah, sawa. I say, wewe kweli wewe mwizi professional. Unajua kama nina hela na nina simu. We, hey. Mama mkwe. Mama mkwe wewe ni mkabaji.
Ulikuwa hujanijua kama mimi mwizi?
Ah, umeanza lini ukabaji?
Kitambo sana. Yaani mimi zamani nilikuwa jambazi.
We.
Hey. Hivi ukumbuki kuna kipindi kuna jambazi wa kike alikamatwa akafungwa miaka 10?
China.
Ndio mimi sasa.
Ndio wewe.
Eh.
Sasa mbona jambazi yule kwenye TV alikuwa mwembamba?
Sasa hivi nimenenepa. Lakini mwanzo nilikuwa mwembamba, lakini sasa hivi nimenenepa nenepa.
Sasa sikiliza ngombe kitu kimoja. Kama hutaki kunipa simu yangu na hela yangu na kwenda kwa mke wangu kumwambia kwamba wewe ni mkabaji, umenikaba, umenishikia panga, umenipola simu, umenipola hela, wewe unakaba vichochoroni, naenda kumwambia kila kitu mtoto wako.
Yaani wewe unachekesha sana wewe. Yaani wewe unajisahaulisha wewe.
Nini?
Sasa wewe nenda kwa mke wako, kamwambia mimi nimekukaba, afu mimi nakuja kumwambia mke wako kwamba wewe nimekutana na demu unadanga. Afu hizi hela ulikuwa unataka kumpa yule demu.
Bwana mama alikuwa anakutania bwana. Yaani kwa moyo wangu mweupe, ondoka na simu, ondoka na hela, nipe tu laini zangu.
Kilichoenda kwa mganga akirudi.
Du.
Eh, afu nikwambie kitu. Hii tukubaliane. Hii win win situation.
Nini?
Hii ni win win situation.
Ah, wini.
Win situation.
Ah, wini stress.
Win situation. Win win situation.
Wini.
Win win situation.
Oh.
Mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Sio kwa sababu tumezidiana umri na tunashindwa kuheshimiana, hapana. Mimi ninachokisema mimi ndio hicho hicho pia. Mimi pia mwanafamilia. Mimi nimezaliwa kwenye familia hii. Hii nyumba lazima iuzwe. Ndio mimi ninachokitaka hivyo, tuheshimiane bwana.
Kifutu, sikia nikwambie, wote tuliokuwepo hapa ni wakubwa zako, eh?
Nini blaza bwana? Ah, au kama.
Na hii nyumba ni ya familia.
Kwa hiyo sasa wewe unapotaka kupanda juu, kutuwakia, kutufanya sisi kama watoto wako au sisi ni nani, wewe katika maisha yako ushawahi kuona shuka lina mfuko? Hujawahi kuona?
Ndio.
Sasa usitupande kichwani kutulalamikia ovyo ovyo. Anakaa hapa nani?
Eh?
Hapa kwenye nyumba si tumekuacha wewe na familia yako ndio unakaa hapa ndani.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na hii nyumba tunafanya kwa ajili ya ufuo. Kama tuna msiba tunaweka hapa kifamilia. Kama tuna sherehe yoyote tunaweka hapa kifamilia.
Ya, sawa sawa. Birthday.
Kuna mtoto anachezwa ngoma, sijui birthday, sijui nini. Vitu vyote vinafanyika hapa. Kuna vikao vya dharura, vikao vikubwa, kukutana kifamilia kila mwaka tunakutana hapa. Matambiko tunafanya katika umbuyu hapa.
Kwani brother kuna shida gani mimi kutaka wazazi washatangulia mbele yake?
Ndio washatangulia.
Kuna shida gani? Brother nisikize kwa umakini bwana. Gari yenyewe inawashwa haina ukurutu. Umeelewa sijui? Nyumba iuzwe, kila mtu asepe kimpango wake. Kwani nini kinachotaka kufanyika brother?
Basi usinyanyuke, sawa?
Sasa sinyanyuke bwana, tuvunjane heshima bwana.
Tuongee kistaarabu.
Yaani kaka anachokiongea yani kina maana kwa sababu hii nyumba marehemu baba alifariki katuachia, sema hivi, hii nyumba jamani, nyumba itakuwa ni ya ufuo. Mtu kafa, si kuna shughuli, si kuna kitu gani, na katuachia vile na mbuyu huu ulikuwa mdogo. Kasema jamani, mbuyu muhudumie mpaka mbuyu ukue. Mbuyu tumemwagia maji mpaka mbuyu umekuwa mkubwa namna hiyo. Hebu niambie huu mbuyu tutapeleka hapo unataka tuuze nyumba?
Sasa
Wewe watu wa ice cream unao?
Jamani.
Watu wa skimu nani zaidi na za skimu zaidi ya Balesa?
Acha kuongea ujinga.
Bwana, sikiliza kaka. Mimi niko na jambo moja. Unajua tutaongea mpaka asubuhi, tutaenda mbele, tutarudi nyuma, tutakesha. Sawa? Cha msingi tu kimoja. Wewe bwana unataka nyumba siuzwe? Mbona ipiga picha?
Naipiga picha ninaiweka Insta.
Na tukikuta Insta, ole wako.
We
Cha kwanza na kuunfollow.
Na wale ukaunitagi.
Yaani mimi hapa na unfollow.
Sio lazima, sio lazima.
Sinitagi. Sikiliza, wewe. Wewe kifutu. Tuambie, unataka tukupe shilingi ngapi ili uachane na hii nyumba?
Una maana gani kwa mfano? Wewe una maana gani kwa mfano?
Wewe unataka Wewe unataka hela.
Sawa, una maana gani?
Tunataka hela yako. Tuambie tukupe shilingi ngapi uondoke utuachie nyumba yetu kama dada anavyosema na kaka.
Kindibwe muongee point.
Safi bwana ndugu.
Yaani kwenye hela yangu kwenye nyumba mfano kama ingeuzwa mimi ningetaka shilingi ngapi, si ndio?
Yaani sisi tunamalizana na wewe. Yaani na shida zako kuna nini? Yaani hapa usije, uruhusi kuja kulala hapo, uruhusi kuja kufanya shughuli yako yoyote. Yaani nyumba iko chini Yetu.
yetu.
Ah, poa, mimi nataka milioni 3.
Oh no.
What?
Milioni 3
Kwa milioni 3 tu.
Basi uzeni kama mnaiona kubwa. Ndio mimi nataka 3.
Sio kubwa ndogo hiyo 3.
Wanafamilia wote mmemsikia kwa mdomo wake amesema anataka shilingi milioni 3.
Ndio. Yeah, exactly.
3.
Tukikupa milioni 3, je, utaachana na nyumba? Hutotusumbua kwa jambo lolote.
Kwa lipi? Nigieni milioni 3 yangu niondoke, mimi nataka milioni 3 tu, nyewe mbaki na chenu. Ndio hicho.
Jamani sikilizeni.
Ndio.
Nyinyi wote ndugu zangu, naomba msihusike kwenye hiyo hela. Mimi hapa najitoa, sawa?
Ndio.
Nampa hiyo hela na siiweki kwenye deni.
We kaka kaka.
Kaka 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 huyo kaka kaka huyo kaka kaka yetu
Kaka huyo.
Kaka. Natoka hapa naenda naye nyumbani. Niko lazi hata biashara yangu iumbe.
Sawa.
Lakini sitaki mgogoro kwenye familia.
Wewe usiongee sana blaza, si utoi hiyo hela.
Twende sasa hivi. Na nisikuone.
Wako ndani ya uwezo.
So msiba wake, maiti yake.
Nitazikwa kwenye tumbo la nyani.
Sawa. Sawa.
Nyani si wangu.
Na nisije nikakuona unakuja hapa. Naomba sikiliza. Naomba mtoe vitu vyake vyote.
Nafuta ukoo kwenye TikTok.
Gari ya kutoa vitu vyake nitalipa tena mimi.
Sawa.
Makofi kama kawaida.
Tulia na wewe
Blaza, nafuta ukoo kwenye TikTok.
Afu Nyadundo wewe. Wewe Nyadundo wewe.
Twende.
Ole wako nani unani afu urudi hapa.
Hilo jina Nyadundo silitaki. Nimelikataa hilo jina tangu kwa marehemu mama, sitaki. Na kufuta kwenye TikTok.
Wewe.
Nini?
Wewe. Usinisumbue unajua. Umetaka milioni 3, twende nikakupe milioni 3. Unajibakisha bakisha hapa nini? Wewe. Twende vitu ndani.
Sawa.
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 Twende nikakupe hela.
Na kufuta kwenye ukoo. TikTok.
Unifute.
Kwenye TikTok.
Unifute. Usinichanganye.
Sasa utemi huo bwana.
Nakupa hela.
Kwa nini unafanya utemi hivyo?
Nakupa hela.
Sawa, wewe kanipe hela, sio kuletea utemi sasa.
Nimekwambia nakupa hela yako. Hapo hapo.
Nini?
Yahoo!
Hey, rest in peace mami. Mtu na pesa zake ajue Mungu we aligo umejaa, hizi pesa zimejaa kwenye kichwa, ebu tulie. Nacheka kama mazuri.